Hi ladies and gentlemen, guys, nawauliza, kwani family members wanakaanga aje? Unataka kuniambia hakuna mtu mwenye kwa kina Milly relative, hata kama Milly aliacha kama amewa expose, hakuna mtu mwenye anaweza songea tu Milly azikwe tu hapo Kisii? Saa hii mnataka kupeleka Milly kwa makaburi. Yaani guys, Milly ameishi maisha ya kuteswa na bado vile amekufa anateswa. Hakuna mtu mwenye anaweza songea Milly hapo Kisii azikwe hapo Kisii. Aki this life manzi. Eish. Manzi, mimi kama ningekuwa kijana wa, kama ningekuwa Brian, zile pesa zilichangwa ningenunua tu mahali nijenge hapo na mamangu azikwe hapo. My opinion though, kuliko kupeleka Milly kwa kicheka. Mimi naona kuzikwa makaburini ni kama kupelekwa kutupwa tu kwa kicheka. Mi nataka mahali nitakuwa naomboleza mamangu, yaani mahali nitakuwa namfanyia anniversary. Hiyo kaburi watakuwa wanalipia ama kutaenda aje? Atakuja tu achimbuliwe tena. Haki hii maisha kwa kweli, we hii maisha, hii kifo ya Milly imenifunza masomo mingi sana. Na guys, tujifunze kusameheana, kwa sababu wakati ambao hutaki kusamehe mtu na yeye Mungu hata kusamehe, because Bible inatuambia vizuri, utusamehe na sisi kama tuliowasamehe wenzetu. Tujifunze kusamehana no matter what. Na tujifunze tu kukaa na watu vizuri, please. Usiseme ati wewe una marafiki, sijui marafiki ndio watakuja kukuchimbia hiyo kaburi. Marafiki ndio watakubeba kwa hiyo ambulance. Marafiki ndio watakuvalisha nguo. Yaani tukae tu na watu vizuri, please guys. I beg you. Lakini kama ningekuwa hiyo family, unataka kuniambia hakuna kazi mwenye anaweza itikia Milly azikwe kwake, hakuna uncle, hakuna auntie, hakuna sister? Kama mimi nimeolewa, ningeambia mzee wa sistangu haki kama inawezekana azikwe tu kwetu. Mzee wangu yaani. You guys, aish, kuzika mtu kwa makaburini inaniuma hiyo kitu, ni kama ni sistangu huyo. Sasa, lakini nyinyi pia wacheni kufake life, please stop faking. Wacheni nyinyi ma celebrity, wacheni kufake life. You will need that us to some point. Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, mimi nataka kuongelelea kuhusu Milly. Milly anazikwa leo. For those who don't know, Milly anazikwa leo. Na anazikwa kule makaburini pale Nakuru South B. Ni South B ama ni South C? Na Brian alisema zile vitu zenye Milly alikuwa anasema ni tofauti na real life. For example, Milly alisema ako na manyumba, ako na ma BNB zake, ako na magari. But mtoto wake ambaye ni Brian alikuja kwa social media akaambia watu hizo ni vitu hazikuwa za real. What am I trying to say? Hawa maselebu wenye, mimi siongelelei mtu, lakini nasema maselebu wengi sana huwa wana fake. Na wakati ambao maybe utaona ati The Ivano ako na manyumba zake, ako na sijui magari, sijui ako na nini, anakuja anaonyesha kwa mitandao. Na wewe unaanza kufeel, ai, kwani mimi ndio Mungu alinisahau? Mbona mimi Mungu hajanibariki? Kwa nini? Unaanza kujiuliza maswali, na kumbe uliona Ivano, lakini Ivano anajua in real ana kitu, kazi yake ni kufake. What I'm trying to say is tusikuwe watu wa kufake, kwa sababu to some point saa zingine tutakuwa na shida. Shida upatanga mtu, hata hawa watu wakubwa wakubwa. We all need each other in this life. Hakuna mtu anajiwezanga. So ukuje upatwe na shida, na wewe ulionyesha watu magari, manyumba ya kifahari, ma BNB zako zenye ni zako, na kumbe in real unajua huna kitu. Unajua hapo watu watakuruka, watasema aiye, huyu anakuanga na doo, sijui nini, bla bla bla.
So guys, and again guys, ukiwa kama sahi uko na nguvu, kuna shamba za ziko Matuu. Hata mimi ukitaka kuniona nitakupeleka kwa mtu akuuzie shamba, sio mashamba za kampuni, mtu mwenye najua atakupea. Hata sahi kuna ingine mahali nasema tu ningekuwa na hizo do ningechukua shamba yenye ni mzuri sana, iko kwa barabara, iko pale Matuu, iko kwa barabara, imagine. Au I wish. Na ni mtu anauza kwa sababu ya shida, yani ni mtu sio kampuni, mtu mwenye atakutransferia nini yake akuletee kwako, si ati iko na big deal. So mimi nawaambia tafadhali wa Kenya, kama unajua uko na uwezo na unajua kwenu hakuna shamba, hakuna nini, tafuta kashamba. Kama uko na 250, kuna mashamba za 250, kuna za 150 huko mashambani, huko kwetu. Huko kwetu Matuu hapa nini, Matuu huko ndani ndani kuna shamba hata za 150, 250, 350. Hata kuna ingine hapa Nguluni nilikuwa naitiwa juzi. Eh? Na the good thing about it, unauziwa na mtu anakutransferia. So mimi nasikia vibaya. Sasa Tuesday nilikuwa Lang'ata. Mliona ile mazishi nimeweka hapo kwa video zangu za mtoto wa beshte yangu. Na tulienda kuzika mtoto wake pale Lang'ata. Yaani mpaka nililia nikauliza why mtu azikwe Lang'ata aki? Yaani mimi naonanga mtu akizikwa Lang'ata juu nilisikia kuna zile makaburi zinakuanga permanent zenye unakujanga kulipia na nikaonyeshwa. Alafu nikaambiwa sasa hapo mahali tulizika huyo mtoto ati watakuja wachimbe tena waanze kurendisha. Yaani nilisikia vibaya, nikaona kuzika mtu Lang'ata ni kama tu kutupa mtu kwa kicheka. Ni kama kutupa mtu wenu kwa kicheka. Like for us in Kamba huwa tuna believe tunakuanga na anniversary. Kama mtu alikufa January, kila January tunaekanga mass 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 mass. Unaona sasa kama alizikwa nini huko Lang'ata na maybe hata yeye sio permanent, si hata nini atakuja ashimbuliwe, si huyo mtu mtamsahau. Na pia nikasikia huko Lang'ata kuna hizo zenye permanent bado zinalipiangwa monthly, so ukikosa kulipia pia inakujanga inachimbuliwa inachimbuliwa, hiyo kaburi inauziwa mtu mwingine. Like mimi nikasema aki ni heri tu hivyo. Hata nilikuwa nataka kuuza shamba zangu zote zenye nilinunua nikiwa Gulf, nikasema acha niachane nazo. So hapo ndio yani nilisikia nimeguzwa tena na tena. Pia hii story ya Milly leo ikaniguza tena. Mi nikasikia kitu ikiniambia niende tu kwa social media niambie watu, kwa sababu kuna watu kwao kwa kweli hawana mashamba kabisa. Eh? Hawana mashamba like kwetu. Mi nimenunua shamba pia hapa Malaa, na hapa Malaa majirani wangu ni Wakikuyu na Waluya. By the way, kuna Waluya wengi huko sana na Wakisii pia. Mimi hata sina majirani Wakamba wengi. So, alafu pia simuliona ile shamba nilinunulianga mamangu ya kwa jirani yangu nikiwa Gulf. Pia yani nilikuwa nataka, yani nikauliza kama kuna vile huyo mtoto angezikwa kwetu, alafu wakujange tu kuona huyo mtoto, hiyo kaburi ya huyo mtoto. Yaani mtoto mpaka si munaona kwa hiyo video tukimshika tunampindua hivi na tunaacha kama tumempindua hivi. Yaani nilikuwa naambia Mungu, aki Mungu siuamshe tu huyu mtoto, at least wazazi wake watulie. Eh? Si umwamshe tu aki. Unaona wanamuzika hapa Lang'ata, sasa anakuja kuchimbuliwa. Na bado nikasikia hapo Lang'ata pia hata ukizika mtoto kama sisi tulimzika na suti, viatu, tai, tukamvalisha kofia, tukamfunika blanketi. Nikasikia imagine hizo vitu zinakujanga hata zinaibiwa, mpaka hiyo jeneza inaibiwa, watu wanaenda kuuza mahali pengine. Nikasema ai, yani guys, it touched me a lot. Yani I don't know. Aish, aish. Kwanza vile niliambiwa ati watu wanakujanga wanafukua mwili, niliambiwa kuna kitu wanamwagilianga ati hiyo mwili inakuwa mchanga, ati washamtoa suti hizo nguo zenye alikuwa amevalishwa, alafu wanachukua jeneza wanaenda kuuza. Nilisikia yani nimeisha. Nikapigia mamangu simu. Mamangu akaniambia hakuna vile, sio vizuri Mtoto wa wenyewe kwenda kuzikwa huko kwetu juu ya mamangu aliniambia sijui kuna zile vitu elders wanafaa kufanya, so mamangu atakuwa anaenda kinyume na juu huyo ni best yangu na mamangu anamjua mamangu. Actually huyo mwenye tulikuwa tunazika mtoto wake tushaenda kwetu mara mingi, hana hata wazazi. So mamangu anasemanga, unajua mamangu sisi tuko watatu, wasichana wawili na kakijana kamoja. So mamangu anasemanga ako na vijana wawili na wasichana wawili, anamuonanga kama mtoto wetu. So okay, kama unajua tu kwenu hakuna shamba, Tafuta mahali tu ununue, pakaange tu hivyo guys, please. Na usinunue shamba ya kampuni, uziwa na mtu binafsi, uziwa na mtu binafsi. But Milly aliishi fake life na leo hii anazikwa makaburini. How I wish watu wao hao wa Kisii wangempea tu mahali, lakini kama walikataa kupea mamake Milly, je, watampea kweli? Mimi kama ningekuwa hao mango wake ningesema tu huyo Milly akuja azikwe hapo Kisii. Imagine anaenda kuzikwa Nakuru. Sasa sijajua ni permanent nini graves ama ni zile za kuja kufukuliwa. Haki ya Mungu. What is this life? Guys, don't fake. Tusifake. Tusifake because we need each other. Na kuna mahali tunafika tunalemewa, tunaanza kuomba msaada. So usikuje kuambia watu uko na manyumba na una manyumba. Usiambie watu uko na magari na una magari. Please. Just be neutral. Just be you. Just be you guys. Achani nimalizie hapo, na kama nitakuwa nimeongea vibaya, naomba mnisamee, sawa? Bye bye.